Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha ChulaTV. Kwa majina anaitwa Fatuma Juma, ukitaka kuniita Sonia si mbaya. Sipo peke yangu, tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwa majina yake. Ngoja tumsikie. Karibu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Daniel Moses, lakini wengi sana wanapenda kuniita Kapeto wa Kapeto. Nipo hapa kwa lengo moja tu. Nadhani watazamaji wataweza kujua lengo ni lipi.
Umesema umeanzisha kwa lengo kuu, ili tujue ni kitu gani ambacho unataka kutuonyesha katika hii ChulaTV Kapeto, si ndio? Tuingie kwenye mada.
Kwanza kabisa, kabla ya kuingia kwenye mada ya kuzungumzia lengo au madhumuni ya kuamua kufungua hii channel, ningependa kwanza nizungumzie sababu kuu iliyosababisha nikaweza kufungua hii channel na nikaweza kuipa ChulaTV Kapeto. Wazo sikulitoa akilini mwangu mimi kama mimi, ila ni wazo ambalo lilitoka kwa mtu ambaye ndio mdhamini wangu wa vifaa vyote, kwa maana ya kwamba kamera na kila kitu. Si mwingine ni Joseph Mwelang'ombe ambaye anajihusisha na masuala ya upigaji picha na kuchukua video za kwenye masherehe mbalimbali. Huyu ni mzee ambaye alikuja toka na wazo kwamba dogo, unaonaje ukafanya hiki na hiki na hiki. Nikajua moja kwa moja huyu anataka niweze kufungua YouTube channel na niweze kuipa jina la ChulaTV Kapeto. Sasa tukiingia kwenye lengo kuu, lengo la kwanza ni kutaka kuinua vipaji vya wasanii, yani kuanzia majina yao alafu vile vile na vipaji vyao kwa ujumla. Najua utakuwa na hamu ya kutaka kujua kwamba je, hii channel itakuwa na vitu gani vizuri ndani yake vitakavyozidi kuwashawishi watazamaji. Sasa kitu ambacho natakiwa kielewe ni kwamba, na kitu ambacho natakiwa wakifahamu zaidi ni kwamba kwanza kutakuwa na matokeo mbalimbali yatakayokuwa yanarushwa ndani ya ChulaTV Kapeto. Waswahili wanasema mwanzo ni mgumu. Yes, ni kweli. Hata nilipopewa ili wazo nilifikiria kwamba nitaanza vipi wakati sina pesa, ila niliambiwa unaweza ukawa na wazo na ukaweza kufanikisha lengo lako hata kama una nini, una pesa. Ni changamoto nyingi sana ambazo tangia nilipofungua channel nimekuwa nikikutana nazo, lakini lengo kubwa ni kuinua vipaji vya wasanii kuanzia majina yao. Moja kwa moja niweze kuingia kwenye mada husika ambayo imebeba lengo kubwa la kwa nini niliamua kufungua YouTube channel yangu. Nadhani baada ya hapo watazamaji wataweza kuwa na hamu zaidi ya kuanza kuona kile kitu ambacho tutakuwa tunakianzisha kupitia channel yetu ya ChulaTV Kapeto.
Mambo mazuri kweli kweli, yaani anakuja mambo moto moto kwa yoyote yule ambaye amesikiliza anavyoongea Kapeto wa Kapeto, eh? Yaani uwe mwigizaji, uwe mwanamuziki, muone yeye, kila kitu kitakuwa kipo vizuri eh. Yaani hata kusijifunge funge, labda tu atuambie tutampataje.
Ni kweli watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba tutampataje. Namna ya kunipata mpenzi mtazamaji wa ChulaTV Kapeto ni simple sana. Kwanza kabisa mimi nipo Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, maeneo ya Bangwe sokoni. Lakini vile vile kuna namba ambazo nitaweza kuzitaja hapo mwisho. Lakini kuliko vitu vyote vya kwamba sijui wapi nakopatikana sijui nini, kumbuka kuingia YouTube, unaandika ChulaTV Kapeto. Unajua ndugu mtangazaji, watu wanahamu, watu wanahamu.
Wanahamu kweli.
Lakini ukweli ni kwamba mimi nimeamua kujitolea. Sina pesa, lakini kwa mawazo yangu nimeamua kuja kuinua vipaji vya wasanii. Nitainua majina yao Nitainua na vipaji vyao. Kikubwa wawe tayari na wenyewe kujitoa. Nimekuwa nikikutana changamoto nyingi. Ukimwita msanii uje umfanyie interview, haji. Ukimtafuta kwa njia ya simu anakwambia niko busy kidogo. Nilichokigundua wasanii wengi ni waoga. Sasa mimi nataka niwaondolee uoga. Hiki kitu najitolea. Viongozi, watazamaji, naombeni mwasisitize viongozi wajitokeze kunipa sapoti juu ya hiki ambacho nimeamua nikianzishe. Dharau siku zote haizai matunda. Dharau siku zote inazaa mabaya. Unapokuwa umedharau kile ambacho mwenzio amekianzisha, jiulize kwanza, na wewe ungeweza? Ukipata jibu la kwamba usingeweza, basi ni lazima umpe sapoti yule ambaye ameanzisha, ili kesho na kesho kutwa naye pia akupe sapoti. Ndugu mtangazaji, nisiwe mwongeaji sana. Nimeahidi kwamba hapo mwisho nitaweza kutaja namba yangu ya simu, lakini sitoweza kutaja namba yangu ya simu kwa lengo la kwamba mtu ajue mimi ninapopatikana. Nitaweza kutaja namba yangu ya simu kwa lengo la kwamba kila msanii anayetaka interview za kila aina aweze kunitafuta, alafu baada ya hapo mambo yote yatakuwa yanaenda vizuri kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ChulaTv Kapeto, nitaweza kuwainua wasanii kupitia interview mbalimbali na sikendo za kila aina zitakuwa zinatokea kupitia ChulaTv Kapeto. Ni chaneli ambayo imekuja kwa lengo zuri na si kwa lengo mbaya. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba sisi wasanii tunadharaulika. Sasa mimi sitaki ili swala liendelee kuwepo. Nimekuja kuinua vipaji vya wasanii na ndio lengo kubwa, na sio wasanii, hata wananchi ambao wamekuwa nikikutana na changamoto mbalimbali za kimaisha na kutaka wasanii waweze kuzidi kufanya vitu vizuri. Ninachokihitaji mimi ni sapoti yako wewe ambaye unanitazama. Sapoti ya kwanza, unapokuwa umeandika ChulaTv Kapeto kwenye YouTube, hakikisha unapokuwa unaangalia kile na ambacho nimekiposti, kumbuka kubonyeza kale kakitute kale, wanasema kakitufe. Hakikisha unapokuwa umekabonyeza kakilia ndri, unakuwa umeshafanya mambo yote. Wao wanasema kusubscribe. Sasa mimi kidogo masuala ya Kiswahili ya Kiingereza huko sijafika, lakini nasema nikiwa sijasi, ndugu mtangazaji. Ya. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana ambavyo vitakuwa vinatokea ndani ya ChulaTv Kapeto. Niweze kuwatajia namba wadau wa ChulaTv Kapeto ambayo kusema kweli inaenda kuanza kuleta vitu vizuri. Lakini kabla ya kutaja namba, kuna kitu kimoja ambacho Watanzania wanashindwa kukielewa. Kuna mtu anaweza kaona nimeanzisha kitu kama nilivyoweza kusema, akaona kama vile unatania. Wengi wanasema nitashindwa, ila mimi ninasema hivi, kushindwa kwangu labda nife. Sasa tusiongee mengi. Kwanza bila upendeleo niweze kutaja namba ya mdhamini wangu ambaye anajihusisha na masuala ya upigaji picha na kuchukua video za kwenye maharusi na sehemu mbalimbali. Namba yake ni 07 45 77 86 mwisho 2. Narudia, ni 07, namba ya mdhamini wangu hiyo ni 07 45 77 alafu 18 mwisho 62. Namba yangu mimi kama mimi ni 06 21 38 84 alafu 13 mwisho. Hizo ni namba ambazo ukipiga, ukituma message ni rahisi sana kutupata.
Unaweza ukairudia tena namba yako?
Ni 06 21 38 84 13 mwisho. Nadhani namba zote hizi wakipiga au wakituma message ni rahisi sana kutupata kwa namba zote mbili, ya mdhamini wangu Joseph Mwelang'ombe anayepiga picha. Tunapiga picha aina zote, aina zote, aina zote. Tunachukua video aina zote. Ni Joseph Mwelang'ombe pekee ndio wakali wa kufanya mambo yote. Ndani ya ChulaTV tunakuja na vitu vitamu. Wewe msanii ambaye uamini, kaa na imani yako potofu, ila mimi sitaki ukae na imani yako potofu. Njoo uongee na mimi tufanye kitu kizuri.
Tupo kwa ajili ya kuinuana na kusaidiana. Ndugu mtangazaji, nisiwe mwongeaji sana, ningeomba niweze kuishia hapo nikaendelee na majukumu yangu ya kukutana na baadhi ya wadau ili tuangalie namna gani chaneli yetu ya ChulaTV Kapeto itakavyozidi kufika mbali zaidi.
Sasa ukipata mambo mazuri kama haya, inabidi na sisi tuyakimbilie na tuyachangamkie. Mwisho wa siku ni faida yetu sisi wenyewe. Nahisi umetuelewa tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Sasa tunaelekea kufunga kipindi chetu cha ChulaTV Kapeto. Ukitaka kama alivyokuambia kwamba unaingia YouTube unaandika ChulaTV Kapeto, maneno ya kwanza ya bananishe bananishe, najua mmeshanielewa, na maneno ya mwisho achia nafasi ya kuandika Kapeto. Nahisi mmenipata. Ni mimi mtangazaji wenu Fatma Juma, asante.